Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tu, kuweza kuunlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Aha, moja kati ya story ambazo zilikuwa zinazungumziwa sana kipindi harmonize ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, ilisemekana kwamba uchumi wa harmonize hautakaa utulie kama kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi, lakini this time around msanii harmonize ameweza ku prove wrong. Nadhani kusogezea story nzima, usahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo vinatrend katika mitandao ya kijamii this time around ni logo ambalo unaliona kwenye screen hapo, na nataka nikusogezee amelipata vipi harmonize, amenunua shilingi ngapi, ndio that kama nilivyokuahidi, kaa karibu na mimi. Ikumbuke kabisa kwamba harmonize aliondoka katika record label ya WCB Wasafi toka Septemba mwaka 2019 na kwenda kujitegemea. Na record label ya WCB Wasafi ilimtaka harmonize aweze kurejesha shilingi milioni 600 taslimu ili aweze kuvunja ule mkataba ambao aliusaini na WCB Wasafi toka mwaka 2014 kuelekea mwaka 2015. Baada ya hapo harmonize alikuwa free kuweza kufanya issue zake, lakini inasemekana haikuwa rahisi kwa harmonize kuweza kulipa shilingi milioni 600. Ilimlazimu harmonize kuweza kuuza nyumba zake ambazo alikuwa akizimiliki ili aweze kurejesha huo mpunga kwenda kwenye record label ya WCB Wasafi. Baada ya hapo harmonize alianza mbishe zake za kimuziki, na ikumbuka kabisa kwamba harmonize kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi ni msanii ambaye alikuwa na uchumi mzuri, na Diamond Platnumz ambaye ni CEO aliwahi kuunlock na kusema kwamba baada ya yeye kuwa pale WCB, mtu ambaye ana riziki kubwa anafuata msanii harmonize. Kwa hiyo harmonize watu wengi walisema hatafanikiwa, ndio that, kwa sababu mafanikio makubwa ameyapatia WCB Wasafi, na huko aendako atakuwa na kitu chochote, atarudisha ule utajiri, ndio that. Lakini harmonize ameanza kufanya issue ambazo zinamweka katika wakati mzuri, kwa sababu ameanza kupata endorsement deals tofauti tofauti. Last time tulimuona akisign deal na Sayona, lakini vile vile harmonize amekuwa akiuza ngoma tofauti tofauti katika digital platform, na nazungumzia Tidal, Audiomack, mitandao kama Boomplay, YouTube penyewe amekuwa akiuza ngoma zake. Na ikumbuke kabisa this time around harmonize anatembea na hit 18 katika mitandao ya kijamii. Anazungumzia zile hit ambazo zinapatikana kama katika album ya Afro East 2020 ambayo alirelease siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 2020 mwaka 2020 maeneo ya Mlimani City. Ilikuwa ni album poa kabisa ambayo inafahamika kama Afro East. Sasa harmonize this time around, nimeamka asubuhi nimekutana na gari ambalo naiona kwenye screen hapo katika mitandao ya kijamii kwamba harmonize ameingiza ndinga mpya town na hakuna msanii ambaye anaimiliki, lakini nimejaribu kufuatilia katika ukurasa wa harmonize ili nikuletee story ambayo imebalance kabisa, nikuletee story ambayo ina ukweli ndani yake. Baada ya kupita katika ukurasa wa mtu mzima harmonize nikaangalia ni kitu gani ambacho amekipost, nikakuta hajaposti gari lenyewe, lakini kitu ambacho amekiposti msanii harmonize, ameposti show yake ya Mlimani City, na alivyoposti show hiyo alikuwa akiperform ngoma ya Bedroom. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri na support muziki wa Tanzania atakuwa umeshakutana na ngoma ya Bedroom. Baada ya kuwa ameposti ngoma ya Bedroom, na comment zilikuwa ni nyingi katika mitandao ya kijamii. Nataka nikusogeze nazo, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media ili ukipata update zetu ambazo tutakuwa tukikudondoshea. Mtu ambaye anafahamika kama Kenya OG kasema Gains, afa kaweka emoji za fire, alafu Gram PS Morgan kaweka emoji za fire pia. Utopolo FC kasema hamna album hapo. Mwingine kasema umeua mkali, afa kamaliza na emoji za fire. Sizman kaweka emoji za fire pia, alafu mwingine kasema anaupenda sana huu wimbo, anamaanisha wimbo wa Bedroom. Mwingine kasema nakubali sana Tembo, kaweka emoji za fire. Huyu kasema nakubali jeshi, huyu kasema nakubali pia, huyu anafahamika kama Pop Platnumz. Alafu huyu mwingine ambaye anafahamika kama Farida Rashidi kaweka emoji za fire. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa harmonize, sitaweza kusogeza nazo zote, lakini kikubwa ni pale ambapo bado hatujajulishwa vizuri kuhusiana na hilo gari. Endapo ataweza kuunlock kuhusiana na gari, nitakuletea taarifa hiyo. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media.